Kapime basi kwanza.
Sawa.
Mbona umeanza kwanza kama fulani?
Haina shida. Nipo tayari tukapima.
Kweli?
Yes.
Basi sawa. Njiani bana hapa.
Asa, wewe wasiwasi wako nini bwana tu?
Tushaongea. Hapa njiani. Tushaongea hivyo hapa tu. Kama kesho ukipata muda au siku ya si mnapumzikaga au mpumziki?
Yes. Mimi sinaga likizo.
Una likizo?
Yes.
Basi siku ambayo utakuwa free tutaenda kwenda kupima.
Okay, sawa. Nashukuru. Nitakutafuta.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi hivi na mishimishi zangu nafanya.
Okay, sawa.
Kwa heri.
Sawa.
Ni burudani ya kinyumbani, ukiona na kuchafua jiweke pembeni. Changanyikeni kaskwa kusini, barakoa futa jasho itupie chini. Enyi wauni twataka amani, mziki wetu twaburudika jamani. Suna za nini roho mkononi, nikiwa na kabuku mnachukua nini? Mnatufanya wajinga sisi, kutukwapua wakati hali ngumu jamani. Na litakuwa bifu walishi, tutaunda sungusungu na tutafutaneni. Najizalishangia kamati ya mzigo, dada fanya kama meli Susan.
Huyu mama sijui yupo, mbona kimya hivi?
Na yuko kigorofani, naona ni kazi kabisa.
Yaani hatari.
Kujiboresha mwenyewe.
Kwa kweli.
Ah, si pesa hizo. La ya kausha damu au juu.
Karibu.
Asante mama. Habari za leo mama?
Salama wazima.
Za hapa.
Salama tu wazima.
Wazima. Mama vipi? Mbona kimya? Hatuja kuona ofisini tena.
Nilikuwa na matatizo.
Uko na matatizo? Hayo matatizo hayo ulikuja ofisini kuleta matatizo yako? Taarifa zako ulimpelekea nani?
Sijatoa taarifa.
Sasa mbona hujaja kutupa taarifa ofisini jamani?
Nilikuwa sipo, ndio maana nimeshindwa kuja ofisini.
Alafu Mwakasege isitoshe, huyu mama matatizo hayamuishi. Kila siku yeye ndo mtu wa matatizo.
Matatizo akaambiwa binadamu. Ningekuwa sina matatizo ningeleta maregesho. Nilikuwa sipo, kwa hiyo nimerudi, naomba mnivumilie, ndani ya siku mbili nitakuja kuleta marejesho.
Mama sikia, hii ni biashara kama biashara nyingine.
Najua.
Unapokuwa unashindwa kurejesha mkopo, sisi tunakuwa tuna losti sana katika kazi yetu. Zingatia sana kuleta mrejesho.
Nalijua hilo, ila nilipata na matatizo.
Matatizo yako hahusiani na kazi yetu.
Maana hata ukikopa mtu hawezi akawa na shida.
Sasa na hata ulivyokuja ulikuja kwa matatizo hayo hayo.
Ndio, lakini nilikuwa na matatizo. Mbona siku zote wanarudisha mkopo?
Ndio maana nakwambia matatizo yako hayahusiani na biashara yetu.
Kwa hiyo mkopo wenu haunaga matatizo.
Ulivyokuja kukopa ulikuwa na matatizo hayo hayo. Kwa nini yasiishe?
Sawa mama, tumekuelewa, ila mimi naomba hii iwe mara yetu ya kwanza na ya mwisho kukufuata. Hatutokufuata tena.
Nashukuru, nitajitahidi.
Jitahidi mamangu.
Asante.
Haya, kwa heri.
Karibuni.
Sio unachukua hela tu afu unajenga kigorofa kama hicho afu unakaa unafurahi tu.
Dada. Mbona ugeni?
Magumu ya dunia mdogo wangu. Kausha damu.
Imekuwaje tena?
Kausha damu sijapeleka maregesho amenifuata.
Dada unakopa?
Bila kukopa mjini unaishi.
Jamani, kwa sababu gani sasa unakopa?
Kama umekamilika nitimizie ili nikose nisikope.
Amna, sio kukamilika dada, ila hiyo mikopo yenu hiyo. Yes, nimekopa kila siku, sio unarejesha kila siku sio?
Wewe nayo una shida zako, ninapokupa hela unajua natoa wapi baada ya kwenda kukopa ili nikupe wewe haja zako.
Ningekuwa najua unakopa sana ningekuwa nakuomba.
Ndio tafuta maregesho turudishe.
Dada, hapana. Shemeji jana anajua kama unakopa. Wanakurejesha ngapi?
Hela nyingi tu 500,000.
Dada, 500,000 ulifanyia nini dada?
Ulipokuja unalia unataka hela.
Unajua naitwa wapi?
Ningejua umekopa. Sasa nisingekuja kulia shida zangu. Shemeji anajua.
Nitamwambia.
Tamwambia kirahisi rahisi tu.
Nitamwambia.
Haya. Utakapopigwa huko usianze kulia jamani wanipiga.
Wewe unatakaje?
Haka. Sitaki chochote mimi.
Basi ndio hivyo nitaongea naye.
Niko nafanya kushauri tu, usio unakopa. Ndio ushauri wangu tu.
Basi na wewe usije unalia hapo kunililia shida zako.
Basi nimeacha. Turudi tena.
Natafuta sasa turudishe.
Mimi tena?
Kumbe nani?
Zikipatikana.
Zikipatikana. Atakuja kwako, anambia huyu ndo alisababisha nikakopa.
Mimi nakwambia ukakopa, nilikuelekeza na kukopesha. Hata ofisi zao sijui ziko wapi.
Utajua atakukuta.
Kwa hiyo mimi hata sielewi niseme nini jamani.
Utaelewa, tupita ndani ili kuelezea hali halisi.
Sasa nayo kwa kweli. Mimi hayanihusu. Haya.
Bora niandike talaka, nijifunze kata tamaa, pengine sio fungu lako, tukaachane polisi BASATA, na lawama, tatafuta fungu langu. Furaha yangu ni wewe, ila ndo basi tena, nitabaki mwenyewe nalialia. Kifaranga kabeba mwewe, kuruka siwezi ama, labda mbawa nipewe, moyo na moyo utapona. Si ujasiri wala mabavu, najua siwezi kujea huko. Hivi ni kweli uvumilivu na subira haina malipo. Ni upumbavu uji wa moto kutea kwenye suruali mifuko. Nimekubali ila sikufa kama jibwa koko. Basi nimeridhika mie, basi nisije nikafa bure, basi kisa mikuachwa nawe, ugomvi na matajiri siwezi.
Kama nilivyokuambia mpenzi wangu, lazima nifanye vile ulivyoniambia. Wiki ijayo nakuja kutoa barua. Baada ya majibu ya barua kurudi, kinachofuata mahali. Unajua napambana sana kwa ajili yako.
Nafahamu.
Unafahamu? Najitahidi sana ili mradi uje uwe mama watoto wangu.
Najua.
Nataka tujenge familia. Unajua nakupenda sana.
Najua.
Unajua eh? Usije ukaniangusha basi.
Hapana bwana, siwezi kufanya hivyo.
Kweli.
Si unajua mimi mwenyewe nakupenda.
Najua.
Unajua?
Hey.
Siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo wata usijali. Jali, kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli. Ah. Tafurahi sana.
Mimi pia.
Kweli.
Unajua nini mpenzi wangu?
Niambie.
Mimi nimewekeza upendo mkubwa sana kwako.
Kweli.
Sana. Tumaini langu mimi lote kwako wewe. Nahitaji kweli yawe kweli, unioe kweli, tupange maisha, tuendeleze maisha, tuzae watoto wetu, tufanye maisha yetu, umeona? Ila usije ukanigeuka baadaye.
Ah, hamna. Yaani kuhusu hilo, yani wewe ndo shaka.
Usije tu ukanigeuka.
Hapana.
Maana majaribu ni mengi, si unajua mashetani.
Najua, yani labda wewe ndo uje unigeuke.
Na mimi bwana siwezi kufanya hivyo, mimi ninavyokupenda hivyo wewe.
Kweli eh? Unanifurahisha sana.
Mimi pia.
Kweli. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Afu na njaa.
Sitaki mashaka, basi kitazijivika mwenyewe, Najua nitapata mwingine, sio wewe mzushi wa mapenzi. Ukaona haitoshi kunikumbuka
Mwanadamu pia. Kwa hiyo kitu ulichonifanyia mimi kinaniuma. Alafu nikwambie kitu.
Najua
Hivi wewe kichupa.
yule ni nani?
Wewe kama nani?
Yule nani yako?
Wewe kama nani?
Mimi si mpenzi wako?
Ilikuwa zamani, sasa hivi. Hivi wewe kichupa, ulichonifanyia mimi, wewe kwako unaona sahihi eh? Ulichonifanyia wewe mimi kwangu unaona, kwako unaona sahihi? Hadi ngapi ulizoniahidi? Nimeuza utu wangu mimi kwako kichupa. Umenichezea mwili wangu we utakavyo, utakavyo kichupa, kwa ahadi za kunioa. Leo hizi ziko wapi? Unalimbuka na malaya? Unalimbuka na malaya? Wewe ni mshamba eh? Wewe ni mshamba kichupa. Niangalie mimi mwanamke. Na kasoro gani? Na kasoro gani kichupa? Mtoto mdogo, miaka 24. Unakaza kukaa na mibibi tu, mibibi tu. Sasa nikwambie kitu, haya ni maisha yangu. Alafu naomba uniache na ukiniona mimi kama kichwa chako mimi. Achana naye. Lugha lugha tu fala, achana naye. Achana naye mpenzi wangu.
Ujua naishi vipi, moyo umeweka chuki, mwenzako na tauki, nimekonda sinenepi, chakula kwa kipiti. Oh my love, oh mapenzi, mapenzi yamekuwa vita, mapenzi hayana huruma, mapenzi wala ukomando, mapenzi, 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 mbona yanatisha mapenzi, hayana mwalimu mapenzi, wala profesa mapenzi, wala mabavu, najua siwezi kujea huko.
Sio ujasiri wala.
Hivi ni kweli uvumilivu na subira haina malipo, ni upumbavu uji wa moto kutia kwenye suruali mifuko. Nimekubali ila sikufa kama jibwa koko. Basi nimeridhika mie, basi nisije nikafa bure, basi kisa ni kuachwa nawe, ugomvi na matajiri siwezi, basi sitaki mashaka basi kitanzi jivika mwenyewe, basi najua nitapata mwingine, sio wewe mzushi wa mapenzi.
Sijui ni kwa nini nimeshindwa kumwamini kichupa. Leti kama ningemwamini, sidhani kama haya yote yangenikuta. Upendo wote nilompa Kevin, lakini hakujali hisia zangu. Amenichezea, amenizalilisha. Dunia hii. Nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine tena. Mpenzi wangu kukubali kupokea simu yangu, nami na matumaini. Na hivi namsubiri ili tuweze kuonana. Asante Mungu.
Sasa hichi kipindi chako najua umetoboa kizamani sana.
Ndio ungenipeleka kwa sonara ningeenda kutoboa vizuri.
Tatizo lako umefanya haraka sana. Kweli? Okay. Sikia. Kwanza kabisa ni jambo la kushukuru Mungu kuweza kunikubalia mimi kuweza kuishi na wewe, na sikuamini wala sikutegemea kama ungeweza kufungua moyo wako na kunielewa mimi. Kikubwa zaidi kwamba nitakuheshimu, pia nitakujali kama mke wangu halali.
Mimi pia nashukuru. Lakini mwenzangu na kupima muoga. Sasa uko unaogopa kitu gani?
Unajua kitu cha kwanza kabisa. Sawa, kwa swala la kupima. Mimi nikapima ili
Ukapima ili wewe sisi tumekutana tumejuana juana tu hivi.
mimi najiamini.
Kupima kawaida. Sasa wewe nakwambia tu tukapime unaanza kuogopa ogopa. Ulichokuwa unakiogopa kitu gani?
Mimi najiamini. Mimi sio mrukaji rukaji kama unavyofikiria.
Sasa mbona ulikuwa unaogopa?
Na ndio maana kwenye swala la kupima inakuwa ni ngumu sana.
Mbona ulikuwa unaogopa kwenda kupima?
Usijali kuhusiana na hilo. Kuna kitu ambacho nilikuwa nahitaji nikuulize. Sawa. Kwa mara ya kwanza nakutana na wewe na kuomba tuwe na mahusiano mimi na wewe. Kulikuwa ni mtu fulani ambao unaweka sana ugumu. Kwa nini?
Ayo yaache tumalize tu kama hivyo. Sasa tena kuanza kuhojihoji vitu vingi.
Sawa. Mimi nafurahi sana. Ila kubwa zaidi nahitaji heshima. Nahitaji heshima, sawa? Ndio kitu ambacho ninachokihitaji kutoka kwako.
Alafu unajua unamaliza maneno afu kumbe ulikuwa unasema nataka kwenda mazoezini, muda wote tumekaa hapa unapiga story.
Sasa jamani, si niko na mke wangu.
Kwa hiyo leo mazoezini wewe. Simu nyingi ndani nilikuwa nazisikia.
Muda sio mrefu naondoka. Kwa sababu natumaini kwamba
Ulisema saa 10, naona sasa hivi saa 10.
usijali. Naondoka. Sawa. Ila kwa makini sana.
Mimi ukirudi sasa tu kuletea ndizi.
Usijali. Oh.
Mwa, baadaye bana.
Okay, sawa.
Haya.
Okay, poa.
Tena nikusindikize, maana nina wivu hatari.
Nakusikiliza, umenipigia simu tukutane hapa. Nimekuja na kusikiliza.
Ni kweli mpenzi wangu. Unajua kufanya kosa sio kosa eh? Bali kurudia kosa ndo kosa.
Kumbe
Nimekaa, nimefikiria, nimewaza, nimewazua. Naona kule nilipoenda sio njia sahihi. Sahihi ilikuwa ni wewe mpenzi wangu. Sikutakiwa mimi kufanya kile nilichokifanya. Sikutakiwa kabisa kushindana na wewe. Naomba unisamehe mpenzi wangu, mguu wangu wote kutoka huko kupiga simu kutafuta mpenzi wangu, nimekuja kuomba radhi. Naomba unisamehe. Turudi kama zamani. Nimejifunza mengi na hisi na hata wewe utakuwa umejifunza mengi mpenzi wangu. Kwa hiyo naomba tu radhi mpenzi wangu nisamehe ili maisha mengine yaendelee.
sasa mimi kipindi kile toka nilikuwa nakubembeleza ukawa unanisukuma sukuma kule. Ulikuwa unamaanisha nini wakati nakuomba msamaha, yani mpaka nakupigia magoti unielewi? Shida ilikuwa nini?
Ndio maana nimekuambia mpenzi wangu, yote hayo tuyasahau, tuyaache, tugange yajayo. Tugange yajayo mpenzi wangu. Wewe ulipitia ulichokipitia huko na mimi nilichokipitia. Ndio maana nimekaa nimefikiria nikaona sio vyema. Sasa hii ni wewe mpenzi wangu.
Okay, sawa. Mambo yasiwe mengi. Kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nilikuwa natarajia kukuoa. Mimi nimekusamehe.
Kweli.
Kweli. Nimekusamehe.
Nisamehe kweli mpenzi wangu.
Nimekusamehe. Nimekusamehe kwa moyo mmoja. Kuwa na amani.
Asante. Sasa nilikumisi kwanza eh? Wewe hujanimisi.
Hata mimi nilikuwa nimekumisi.
Hivyo jamani kibabe tu nilikuwa nimekumisi.
Hamna. Kweli.
Niangalie basi kidogo.
Kweli. Nilikuwa nimekumisi.
Ulimisi nini kutoka kwa?
Vitu vingi tu.
Kimoja.
Kimoja?
Kimoja.
Hamna.
Hamna watu.
Sasa sikiliza. Mipango yetu ile ile.
Ya ndo.
Hivi hapa kesho kutwa inabidi tufanyaje? Nilete barua.
We.
Sio barua, mahali kweli, mahali. Mahali, sawa? Sasa hapa kuna kitu kimoja. Tumeshatengana miezi Miwili, si ndio? Inabidi hapa unajua tukafanyaje? Tukacheki afya.
Kuhusu hilo halina shida. Kwani unafikiri mimi nakwama? Mimi najiamini mpenzi wangu.
Basi jambo la kufurahisha hilo.
Hamna shida. Kwa hiyo tunaenda saa ngapi? Tunaenda saa ngapi?
Sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hivi tunaondoka hapa.
Na hapo umefanya?
Hapa. Nilikuwa napika, si unajua?
Kupika mwenyewe.
Nikajikata na kisu.
Ulimisi chakula changu
sana.
Basi kwa hilo hamna shida mpenzi wangu. Mimi niko kwa ajili yako. Kuhusu hilo swala la afya hamna shida. Mimi najiamini. Mimi usijali mpenzi wangu. Wewe mimi wewe. Nitafurahi sana siku ukinioa.
Hata mimi nitafurahi.
Wewe.
Sasa tusicheleweshe huo muda huu. Hapa twende. Tukapime.
Hamna shida. Sawa, tunatembea tunakodi boda.
Tunatembea si hapo tu kwa nani hapo?
Haya basi.
Twende.
Nishike na huku bana.
Sasa ndio niacha kudeka basi.
Jamani, wewe usijali kudeka.
Ya madam.
Mimi
Salama, shikamoo.
Marahaba za kwenu.
Salama.
Shemeji naye anasemaje?
Ajambo. Yupo tu, nimemwacha huko nyumbani.
Na vipi sasa hivi anaendelea vipi mambo yake?
Kiukweli sasa hivi tunashukuru Mungu. Mambo yamebadilika. Tunaongea vizuri, tunapanga vizuri. Ila tu kuna tatizo tu moja.
Nilisikia mimi nilitoka nilienda zangu Mkuranga huko. Baada ya kurudi nikasikia kwamba alikuja hapa. Mkabembelezana bembelezana mkaondoka zenu. Kwa hiyo sasa hivi anaendelea vipi mambo yake?
Ni kweli, lakini sasa hivi tunaendelea vizuri. Amebadilika kabisa, amebadilika. Ila tu kwa sasa mume wangu amefukuzwa kazi.
Amefukuzwa kazi?
Ndiyo dada, mume wangu amefukuzwa kazi.
Ilikuwaje?
Kuna siku nilienda ofisini. Nilienda kumwelezea kuhusu mambo yake yale yanayonifanyia, na nikakutana na mkuu wake nikamuelezea, akanambia Lamu ndo kitendo hicho nakifanya yeye. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo akaniambia haina shida shemeji, mimi hilo swala nitalifanyia kazi, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa.
Mnaishije?
Tupo tu nyumbani sasa hivi, tunaishi hivyo hivyo tu, Mungu nisaidie. Hatuna kitu chochote ndani unavyotuona.
Huo mtihani.
Kula kwetu shida, kila kitu imekuwa shida. Ni mtu tu wa kukaa ndani na kwenda chooni mara moja na kurudi ndani. Amekuwa kama kuku wa kizungu.
Lakini yote ameyataka shemeji, kwa sababu angekuwa anakusikiliza kipindi kile unavyopiga piga kelele, hata haya asingetokea. Angekufungulia kibiashara chako mwenyewe kama kiduka cha madera, unaona, kanga, vitenge, ukatulia katika biashara yako. Saizi hapa nyewe mnakula maisha, lakini alilewa sana na vimada yake. Kwa hiyo leo amefukuzwa kazi, hata hao vimada yake atawaona, na ndio maana ametulia. Haya, kwa hiyo sasa mtaishi vipi?
Yaani dadangu hata sielewi.
Nikwambie kitu, sio uelewi, hapo ndo pa kupambana, kwa sababu mwanamume akiwa na hela, wanawake ndo wanapomwona mzuri, na kama hana hela anajirudisha nyumbani. Kwa hiyo wewe mke ndo akupambana, kupambania maisha. Mvumilie mumeo, hata kama kazi hana, mazali amejirudisha, mnaelewana vizuri, hiyo yote mitihani. Umeshaona, anaweza akatoka tena akapata vibiashara, mkaendeleza maisha, na ndo itakuwa funzo kwake, itakuwa funzo kwake, kwa sababu kipindi ana hela wewe alikuwa akuthamini. Leo hii hela hana, unasema akabadilika. Sio kabadilika kwa vile hela hana. Sasa itakuwa funzo kwake. Cha msingi, mdogo wangu, pambana, msikilize mumeo. Umeshaelewa?
Yeye mwanamume atajua nini cha kufanya, maisha yataendelea. Sijui umenielewa?
Mimi nimekuelewa dada. Hivi baba mimi hata sielewi nifanye nini.
Hamna. Ufanye nini? Msikilize tu mumeo anachokuambia. Mazali yamebadilika. Basi msikilize mumeo, maisha yanaenda.
Sijui. Sio nikarudi tena kwa shoga yangu kule. Ile tulikuwa tunafanya kazi ya mara kwanza kule.
Ili ni hamna. Mwanamume ndo kila kitu. Umeelewa? Hata kama kafukuzwa huko kazini, yeye mwanamume ndo kichwa cha familia ndani. Atajua afanye nini. Cha msingi wewe mvumilie mumeo ili maisha yaende.
Sawa dada, mimi nashukuru. Nashukuru sana dada yangu ni support katika hili. Japokuwa mume wangu ndo hivyo, mambo yake na mapungufu, lakini anatakiwa tusimame naye kutokana na hali yake ya sasa hivi aliyokuwa nayo. Tusimnyanyapae.
Namna ndo mvumilie.
Haya dada, mimi nimemwacha tu nyumbani, nilikopo naenda sokoni. Kwa hiyo nimepitia hapa kuja tu kufahamisha.
Haya, muone.
Ah.